Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Ukiona umeota ndoto hizi kuu nne, mwambie Yesu Kristo asante. Lakini pia jua kwamba Mungu anataka kukupa mambo makubwa, kukuonesha mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Kuna watu wengi hapa duniani tunajikuta tunaota, lakini hatujui maana zake na hatuchukui hatua. Ndo maana zile ndoto hazileti matokeo, au ndoto zile hatuwezi tukazizuia hizi zisilete vikwazo kwenye maisha. Unapokuwa umeota ndoto hizi nne, hakikisha unamshukuru Mungu, hakikisha unamwambia Yesu nakupenda, hakikisha unajua kwamba kuna mambo makubwa yanakuja kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya matunda. Ukiota matunda yaliyoiva, ukiyaona kwenye ndoto, hiyo ni ishara ya kwamba njia zako za mafanikio zimefunguka. Lakini pia huwa ni roho ya kustawi, roho ya kuongezeka, roho ya kuzidishwa, lakini pia ni baraka na neema ya Mungu. Ndio maana kwenye maandiko ukisoma pale Mwanzo anakuambiaje, matunda yote yaliyotengenezwa ilikuwa ni kwa ajili ya mtu kula na kustawi. Lakini pia ndoto ya matunda kama hayajaiva inamaanisha kwamba lazima uwe mvumilivu, lakini mafanikio yatapatikana, au unafanya kazi isiyo na faida. Lakini ukiona mti usio na matunda, hiyo ni ishara ya kupoteza, ishara ya umaskini, ishara ya kutoendelea. Lakini ukiona matunda yaliyooza yana wadudu au yana hali mbaya, hiyo ni ishara ya magonjwa, kupoteza na uharibifu. Unachotakiwa omba Zaburi ya 92 mstari wa 12 na Mathayo 7:16 hadi 20. Ndoto ya pili ni ndoto ya mpira uwanjani. Ukiota ndoto ya mpira uwanjani, kwanza Zaburi ya 27:17 inaonyesha kwamba chuma hunoa chuma. Kwa hiyo ina maana watu walioko uwanjani, ina maana wananoana ili kuja kupata matokeo. Kwa unapoota ndoto ya mpira, hii inaonyesha ni kuonesha kwamba kuna mapambano uko nayo, kuna mashindano uko nayo, kuna majaribio, mabishano uko nayo, lakini lengo kwa lengo ni kupata matokeo. Kwa hii inaonyesha kwamba lazima uwe makini katika kuchagua marafiki, lakini pia inaonyesha kwamba utafanikiwa sana ila ukiongeza jitihada sana na ukiwapata watu sahihi. Lakini ukiota unafunga goli, hiyo ni baraka ya mafanikio, kupata kustawi, kupata matokeo. Lakini ukiota una dribble mpira, hii ni ishara ya hekima, utundu na uhakika kwenye kile kitu unachokifanya. Lakini ukiota unafunga penalty, free kick, corner, noodling au direct kick, unapiga mpira moja kwa moja unafunga, hiyo ni ishara ya mafanikio ya haraka na ya kirahisi. Lakini ukiota kipa ameshika mpira wako, hiyo ni ishara ya kushindwa, kukata tamaa. Inahitaji uongeze jitihada, inahitaji kwenye kitu unachokifanya kwenye maisha uongeze jitihada, usije ukafeli. Kwa hiyo ukiwa umeota ndoto hizi, hakikisha unasoma kitabu cha Waefeso 4:32, Waebrania 10:24, Yeremia 29:11 na Wafilipi 4:6 hadi 7. Ndoto ya tatu ni ndoto unawasaidia watu. Ukiota ndoto unawasaidia watu, ina maana Mungu amekupa kipawa cha baraka zako zipo kwenye kuwasaidia watu. Kumbuka, unaposaidia au unapojitoa, ina maana ndipo unapopokea. Ndio maana maandiko yanasema kwamba the hand that gives always receive, mkono unaotoa ndo unaopokea. Kwa hiyo hii inakuwa inakuonesha kwamba lazima ujitoe, saidia, jitoe kwenye kazi ya Mungu, ina maana Mungu atakubariki. Soma Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. Lakini ndoto ya nne ni ndoto ya mwanga. Ukiona mwanga, labda ni kitu kinakumulika au unaona mwanga kwenye ndoto, hii inamaanisha kwamba kwenye njia unayoiendea utakuwa na mwelekeo mzuri na utafanikiwa. Lakini inapotokea mwanga ukatokea ghafla, ulikuwa hivi, ilikuwepo giza, ghafla mwanga ukatokea, ina maana Mungu atajibu sala zako. Lakini pia muda wa ukombozi, kufunguliwa, kuendelea, kufika mbali umekaribiwa, ina maana utafanikiwa kirahisi.
Soma Zaburi ya 21 na 24 ili Mungu akafungue marango na kukubariki zaidi. Naitwa Apostle Johannes John. Unapokuwa umeota ndoto hii usipuuze, mshukuru Mungu, zidi kuombea Mungu zaidi afungue milango kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante sana, be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.